Vitu ni mingi, lakini kuna kitu ambacho inaweza toka saa hii ambayo ni hela, kwa sababu msichana wangu vile ako hivi saa ako na shida ya hela. Amekuwa na shida ya kulala, hiyo tumesolve.
Mwambie akuje tuongee. Unajua venye tulikuwa tunaongea tukienda Dubai, akuje tupangane, mimi na yeye nitampea hela.
Sawa sawa.
Hakuna shida.
Mzee wangu, hebu nisalamie kidogo tafadhali.
Hapana, si tulisalimiana. Nitakugonga kofi. Unajua na mimi naenda kazi zangu. Ati nikae nikikusalimia.
Si tupe hizi time mzee, tupe hizi time wewe.
Nikusalimie tena kwa nini?
Naomba tu nisalimie.
Ambia mzee tupe hizi time.
Ah, sikusalimii tena.
Nisalimie.
Mbona?
Salimia huyu.
Namsalimia, mbona namsalimia tena?
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys. So guys, mliona tulienda kwa mahali yule Justine alikuwa anakaa, tukapata kuna demu mwingine hapo nini, so daktari akafanya mambo yake wakatoka hapo. So sasa Amina ako kwa hiyo nyumba, so at least anaweza settle down akae hapo. Yule kijana pia unajua pia ako na nyumba yenye baba yake amemwekea mahali anafaa kuishi, unaona? Yeah, so nikapigia Baba Justine simu, nikamwambia nataka kuongea naye, akaniambia nikuje mpaka mahali yeye mwenyewe yako. Unaona? So na mimi juu nilikuwa nikasema tuko na daktari, so mimi siwezi ogopa. So tukakuja tuko hapa hivi na nataka tupige naye story kidogo, kuna maswali kidogo mimi nataka kumuuliza pia uongee na daktari hapo, ndio tuone kama venye kama tunaweza saidiana anyway. So uko aje Baba Justine?
Niko salama sana brother.
Uko salama kabisa?
Unaendeleaje?
Niko salama kabisa.
Habari ya masiku?
Masiku sina neno mimi.
Na biashara pia vile vile.
Biashara. Biashara iko sawa kabisa.
Mimi niko kwani wewe unakaa hivi tu huku Kenya ama hufanyi chochote?
Ndio sijui ni biashara gani unamaanisha? Si biashara yangu ndio hii, si ndio hii kazi, niko kazi sasa.
Waha, nasikia.
Kazi ya kusaidia mtu mwenye amenyanyaswa.
Umeajiriwa na serikali, umejitolea ama nini?
Sasa si mimi sasa, mimi hiyo ni kazi yangu mimi ni nafanya.
Ama wewe ni chief? Ni mwaliko. Kama mwaliko.
Sasa unaona, si unaona tulikuwa na huyu.
Mzee, huyu mzee atakufanya hivi mpaka tutafanya hapa kitu ile yenye imetuleta.
Okay.
Yeah.
Karibu sana. Nilikuwa nasema nafikiria unakuja tu tukunywe kachai tubonga bonge. Kumbe ulikuwa unakuja na wageni.
Nilikuwa nakuja na wageni mara sasa hiyo chai tutakunywa ile siku utakuwa mtu mzuri na umerudishia Amina vitu zake.
Mimi ni mtu mzuri, siulizie huku kwote. Mimi ni mtu mzuri.
Wewe ni mtu mzuri kabisa.
Mimi ni mzee na naheshimika sana.
Wewe ni mtu unasimamia haki. Wewe uchukuange vitu za wenyewe.
Na mbona mmekuja na kamzee kengine hapa chizi? Nini inaendelea?
Ni chizi, huyu ni chizi.
Ama ni baba Amina? Ama ni baba Amina ama ni nani huyo?
Ngoja tu utaambiwa. Wewe utaambiwa.
Uko aje? Ningote. Ningote. Uko si afungue macho ama ni mgonjwa?
Yeye anakuanga hivyo.
Kwani ulipata boyfriend mwingine ama ni nini?
Hatujakuja hapa kucheka.
Sicheki ni swali.
Sema hatujakuja hapa kuulizana maswali.
Umeandamana na watu.
Sasa nimeenda.
Unajua tunasemanga mwenye ukuja ndiye ako na mane.
Ndio ako na maneno.
Ulinitafuta, umenitafuta, umenitafuta leo nikasema unikute mahali niko angalau ni relax nijue unataka aje. Na nimekungojea sana.
Unajua wewe
Umekalia sana sana. Nilikuwa hata niende.
But sasa umefanya vizuri, umetungoja na naelewa pia.
Najua yeye ni mzee wa kuheshimika, singekosa kukugoja. Umepatana na kijana napo?
Tumepatana na kijana amefanyiwa mambo kidogo kidogo hivi.
Na nani?
Wewe usijali.
Kijana wangu.
Mambo mazuri, si mambo mabaya. Mambo mazuri.
Hebu nikuambie.
Tunataka kila mtu akuwe mtu mzuri.
Hebu nikuambie. Mtoto wangu asichezewe hata kidogo.
Hawezi chezewa, amefanyiwa mambo mazuri.
Mtoto wangu asichezewe hata kidogo. Niona watu wengine wakisema huku venye wanamlisha, wamemlea sijui nini. Mimi sitaki aibu na watoto wangu. Leta maneno basi. Juu nakimbia mahali kukutana na ase.
Sasa maneno, Amina ako hapa na atakuelezea huyu ni nani, then mtaongea na yeye.
Huu tulimalizana.
Ngoja sasa.
Nimpea deal.
Sasa si ndio umesema nilete maneno. Na mimi siwezi kuja mahali huko bila yeye na huyu mwenye unaona hapa. Sasa wewe ngoja tukwambie mbona tuko hapa, si ndio? Aya Amina, ongelesha una umwambie huyu ni nani.
Na leo usilukaluke, usilukaluke.
Okay.
Utulie, unaona mimi nimetulia, usilukaluke venye unalukaluka.
Okay, tumekuja. Mimi sijakuja kurukaruka hapa.
Nimekupea dakika tu tatu.
Ndio nimesema sijakuja kurukaruka hapa, unasikia?
Naenda mahali.
Nimekuja hapa unipe vitu zangu.
Hizi vitu unasemanga vitu. Ni lazima ubebe watu wa kwenu wote ukuje kuchukua vitu.
Okay, unaweza muona ni mtu wa kwetu na huyu ni mtu mwenye sasa amenisaidia.
Sawa, huyu si mtu wa kwao.
Ni huyu mtu mwenye unaita hapa ni kama anakaa chizi chizi.
Ni kuka yako?
Ndio nasema huyu mtu mwenye unaita hapa ni chizi chizi.
Ni grandfather yako?
Huyu mtu amenisaidia. Usitake kujua kama ni grandfather ama ni nini ama ni nani. Huyu mtu ni mtu wa maana sana kwangu sababu ashanisaidia. Sawa?
Unaendaga ukiokota ukiokota, mimi nakusaidia, mwingine anakusaidia maja zile. Hii nayo. Okay, leta maneno, unataka usaidizi gani?
Nataka unipe pesa zangu na unirudishie vitu zangu.
Aya, sasa before sasa uendelee mzae.
Tulipanga
Unaona sasa huyu nataka sasa yeye akuongeleshe, muongee kama wazee kwanza. Si ndio?
Kwani tunaongea akiwa amejivunika hivi.
Sasa wewe si umemuona? Wewe ongea na yeye venye ako hivi.
Na kwani ako na njaa? Juu anakaa njaa.
Atakwambia mbona mko na yeye hapa?
Ah.
Sasa daktari, ongea na sasa huyu
Yes.
Huyu ni daktari.
ndio Baba Justin. Huyu ndio daktari sasa.
Wa wapi?
Eh?
Anajivunika hata macho.
Sasa ni daktari, wewe huwezi elewa.
Kwani Amina ni Amina mgonjwa hapa ni nani?
Eh?
Ni Amina mgonjwa.
Unaweza pata hata wewe ni mgonjwa. Unaweza pata hata wewe uko na ugonjwa uko na.
Mimi sio mgonjwa.
Eh?
Hey.
Habari ya mzee wangu.
Jema jema daktari. Unaitwa daktari?
Yes.
Unatibu watu wanyama, ng'ombe. Unajua siku hizi ng'ombe zinadungwa.
Unadungwa wapi hapa?
Hasina ng'ombe huku, ng'ombe ziko kule shambani bwana. Leta maneno. Leta maneno.
Kazi nafanya mimi mwenyewe najulikana kama daktari.
Kwa nini?
Na
Kwa nini?
nitakuelezea tu, ndio maana nimekuja. Mimi najulikana kama daktari. Nasimamia haki.
Ati unasimamia?
Haki, haki, haki.
Kuna daktari wa haki. Buda utanionyesha maneno siku hizi.
Hujajui, hujui hiyo.
Hapana, daktari wa haki. Aje, si hai.
Mtu akinyanyaswa, mtu akinyanyaswa mimi natafuta.
Na kasichana katanionyesha maneno akiangai.
Usiukue mpole tukuelezee tumalize. Si umesema hauna time.
Kananiletea watu, kananiletea watu.
Sasa mtu ambaye amenyanyaswa natafutwa. Alafu sasa mimi natafuta haki.
Sasa mzee wa haki, sasa mzee wa haki.
Yeah.
Hapa ni nani amenyanyaswa?
Hapa aliyenyanyaswa ni huyu msichana. Na vile unajua mimi
Amenyanyaswa nje, amekupea ile kastori kake venye alianza, venye imekuwa. Mbona hukuwa umemtafuta mbele uende Dubai ukuje kwangu kutafuta kazi?
Huyu hata
umeona mimi hata uniambii. Mimi hauniambii. Mimi naangalia, mimi naambiwa angalia hata mkono yangu mtoto wangu. Ukinipea mkono yako hivi, mimi naona kila kitu mzee wangu.
Hiyo mambo ilipitwa na enzi bwana.
Naficha.
Hiyo ni mambo ilipitwa na wakati. Hati unaangalia mkono una... Sasa wewe mbona huko umeangaliwa before uende Dubai?
Sasa ndio maana
Mbele ya kuja kwangu kazini mbona huko umeangaliwa hata mkono?
ndio maana niko hapa.
Ziangaliwa hata mguu na huyo mzee.
mzazi utulie.
Ndio maana niko hapa.
Bana mzee. Sasa mzee, siku yangu yote,
Ushamaliza kubweka unipee vitu ama bado?
Wacha niongee.
siku yangu yote aki nimeshinda nikikungojea uniletee mzee kama huyu.
Anataka tukue watu wazuri.
Sasa mzee wangu.
Mimi na wewe tukue marafiki. Sasa usikiza mzee.
Sisi ni marafiki.
Sasa ongea na mzee mwenzako sasa muelewane.
Ati anaangalianga watu miguu.
Sasa nani?
Mbona hakuangalia huyu mbele ya?
Sasa ngoja hata wewe unaweza pata kuna shida ya kuangalia. Sasa wewe tulia.
Hapana, mimi nisiangaliwe. Mimi hapana. Mimi nisiangaliwe.
Sawa, sasa wewe ngoja akuongeleshe, muongee na yeye muelewane sasa.
Sema daktari, ama uletewe chakula kwanza?
Niko salama kabisa, niko salama. Na nimekuja hapa na wewe mwenyewe umesema kwa mdomo wako kwamba uko na haraka, kuna mahali unakimbia. Nimefurahi. Kuna mahali ulifaa uende lakini hujaenda. Hata huwezi jua kwa nini hujaenda. Ni kwa sababu
Ni huyu mbuda, na ngoja buda.
pia nilikuwa nakuja. Na hata ungejaribu kwenda ungeenda. Hiyo huwezi.
Sasa umeleta barua ya shivu ama ni nini, ama nimeshtakiwa kwako, ama ni nani amenyanyaswa? Leta maneno, leta maneno.
Sasa
Tutatue.
huyu ni kama mtoto wangu. Si mtoto wangu lakini kama mtoto wangu. Amekuja akanililia malilio ya kwamba kuna mambo ambayo haijaenda sawa. Kuna mtu ambaye ni wewe umemnyanyasa kiwango fulani. Kuna pesa ambazo amekuwa akikutumia zenye zimepita kiwango ambacho alifaa kulipe.
Na tulipangana. Huyu hiyo maneno tulimaliza. Hiyo maneno tulimaliza. Ni amebakisha mahali padogo tu. Hiyo maneno iwe sawa.
Sasa mahali amebakisha,
Sasa hiyo hatuwezi ongelea tena.
Ngoja sasa uelezewe. Unajua shida yako ni usikizangi. Na
sasa hapo mahali ambapo amebakisha ni mambo ambapo haiwezekani.
We ulitoka Dubai ama mlipatana wapi?
Sasa hapo ndio utajua. Sawa sawa. So kuna kitu ambacho nilikuwa nimekuja, unajua, acha niende straight forward kwa sababu naona tunapotezana muda.
msonga hivi. Daktari aongee yake hivyo.
Kuna vitu ambazo huyu mtoto ni mtoto mdogo ukiangalia, na ni mtoto ambaye ametoka kwa maisha ya chini, amejaribu kujipapasa papasa hapa na pale.
Alikuambia ni nani alimtoa kwa hiyo maisha? Wewe ukuambia huyu mzee hiyo maneno? Hukumwambia venye nilikusaidia?
Mzazi utulie.
Maliza kubukabuku nyamaze. Daktari amalize unipee vitu sawa?
Unaenda ukiokota kota wasee, ukiokota okota wasee.
Hata kama nimemuokota it's fine.
Yeah.
Tu hatujakuja hapa kucheka ama kujua watu wametoka wapi.
Wacha
Utanipea pesa zangu.
Utaniletea wazee wote huku.
Ni msichana
Haya, sikiza huyu.
Tunaangaliwa miguu.
alikuwa anajaribu kupapata papata ashike kitu kwa mkono, na ulijichukulia na moyo mmoja kumsaidia. Na hiyo kiwango ambacho ulitoa, kuna pesa ambazo alikuwa akikupatia, na wakati nimepiga darubini yangu zilifika, lakini zikaongezeka zaidi kuliko vile angefaa kukulipa. Lakini tena zaidi ya hiyo bado unataka kufanya naye tendo la ndoa, kitu ambacho si vizuri. Na unajua kitu ya kwanza kwamba ni amelala na mtoto yako, kweli ama ndio?
Lakini unajua huyu ni msichana
Kweli ama la?
Hiyo sijui, hiyo ni wao wawili wanajua.
Alafu tena na unaona hiyo utakuwa unamharibia maisha.
Hata niachana na yeye juu hananga hata zile heshima. Niachana na yeye. Niko hata na bibi mzuri.
Na bado ulikuwa unamtaka, si ndio? Ulikuwa unataka kulala.
Niko na hata si hata alikuwa ananitaka. Najua hii ni mambo ya watu wawili.
Nani alikuwa anakutaka?
Ni mambo ya watu wawili.
Kama ulikuwa na bibi mzuri, mbona unasema ati lazima nilale na wewe ndo nipe vitu zangu? Si unipe vitu zangu. Kama uko na bibi mzuri, hiyo time yenye ulikuwa unanikatia huku umetumia akili uko na
Tulia, tulia, wacha
Tulia
bibi mzuri.
niongee.
tu, daktari ako hapa.
Sasa kitu ambacho nimekujia ni kwamba kuna vitu ambazo umemnyanyasa kwa muda,
Amekwambia ni ngapi? Amekwambia ni ngapi?
amefunguka macho. Sawa sawa. Kuna hela amekuwa akikutumia. Kuna vitu ambazo kwa mara ya kwanza ulikuwa unamdanganya kwamba utakuwa anakutumia pesa unamnunulia, unapiga picha unamtumia, unamwambia nimetuma hii, nimenunua hii, nimenunua hii.
Vitu ziko.
Na mara ya mwisho
Vitu ziko. Mzee unaitwa daktari, vitu ziko.
yeah, vitu ziko. Nimeshukuru sana mwenyewe umesema.
Sio shinda, vitu ziko. Unaona? Na tulipangana.
Na zaidi ya hiyo,
Tulipangana. Mipango ikiingiana, nampea kila kitu.
Sasa
Mimi sina haja na mali yake.
na zaidi ya hiyo ndio, nimeshukuru.
Niko na mali yangu mimi.
Daktari, kama anasema ati ako na bibi mrembo, ako na bibi mzuri, mbona anataka tulale naende anipe vitu zangu? Si umwambie anipe vitu zangu vizuri, ashasema nitaki aliachana na mimi, basi anipe vitu zangu, mimi nikaende zangu, abaki na bibi yake na familia yake.
Sasa mzee, kitu ambacho kimenileta hapa ni kwamba vitu ni mingi, lakini kuna kitu ambacho inaweza toka saa hii ambayo ni hela, kwa sababu msichana wangu vile ako hivi saa ako na shida ya hela, amekuwa na shida ya kulala, hiyo tumesolve.
Mwambie akuje tuongee. Unajua venye tulikuwa tunaongea tukienda Dubai.
Sawa sawa.
Akuje tupangane, mimi na yeye nitampea hela. Hakuna shida. Hakuna shida.
Sasa kuna hela ambazo anakudai cash na kuna hizo mavitu ambazo ulikuwa unamnunulia.
Vitu zote ziko. Ni venye hananga masikio.
Sasa
Hananga masikio.
kitu ambacho amefanya nikakuja hapa ni kwamba amejaribu kukuelezea kwa upole, umekataa. Sasa akaamua kukuja kunitafuta nikuje nikuelezee kama mzee.
Ni amekataa. Ni amekataa.
Sawa sawa.
Sasa
Sasa nilikuwa nakuomba kama mzee wangu, na mwenyewe umekiri ni kwamba ni ukweli alikuwa anakutumia na
wewe enda ukuje tuongee, wachanga kuniokotea kotea wazee.
Sikia mzae.
akasema kwamba pesa ziko.
Nataka huyu asonge hivi, unajua daktari kidogo tu asonge hivi. Unajua huyu ako na hasira, wanaweza sasa tena kupigana kidogo hivyo.
Yes.
Aha.
Sasa hebu sasa.
Na mwenyewe umekiri kwamba vifaa ziko, vitu kila kitu ambacho amekuwa akikutumia iko, ukimnunulia iko, umemwambia sema hela ziko. Sasa tulikuwa tunaomba kama tunaweza anza.
Utaishi kuniharibia jina kwa kila wazee, kwa kila watu.
Si usikie kwanza kenye unaambiwa, mzae sikia.
Na mwenyewe umekiri kwamba kila kitu iko. Sasa tunasema kwa sababu msichana sasa ana shida, ana shida ya hela, amekuwa na shida ya kulala, lakini tumesolve hiyo. Si hiyo kiwango ambacho una cha hela simupatie ajaanze kujishikilia maisha polepole, kwa sababu amekuwa akifanya bidii kusema kweli.
Mwambie nitafute kesho. Mwambie Buda, mwambie nitafute kesho. Tutaongea hiyo maneno.
Tafuta kesho, kwa sababu hata vile niko hapa saizi naweza angalia kile kitu ambacho uko nacho.
Saa hii sina pesa ya kumpea. Saa hii kwanza nikikumbuka venye ameharibu kwangu huyu.
Aya. Sawa mzae. Wewe uko ready kurudisha nini na nini?
Nilimwambia ile siku ingine, unakumbuka? Akunje tukae chini venye tumepangana. Nimuonyeshe shamba yake, nimuonyeshe gari yake.
Ni sawa. Wewe uko ready?
Na hiyo nyumba. Mimi nitamrudishia kila kitu.
Uko ready kurudisha nini? Uko ready kurudisha nini?
Lakini sio hivyo hivyo ananibeba ati anaenda akiokota wasee mara daktari. Kwani mimi ng'ombe?
Sawa.
Unaniletea daktari ama nini?
Unaongea mbaya, si ndio?
Unasumbua wazee kama unasumbua. Wewe kuja kesho, nitafute kesho, nipigie simu kesho. Tuongee. Na kama unataka kwenda kwa chief, enda kwa chief.
Aya, nyamaza basi. Ni sawa.
Sasa wewe angalia masaa yangu yote siku mzima na venye nilikuwa na biashara.
Ni wewe ndio ume waste time hapa sababu sisi tulikuja hapa tufanye kitu simple tuende zetu, na ni wewe umekuja hapa na stories zenye hazi make sense. Sasa daktari, Hapo umeona venye hii familia venye wako na laana. Sijui kama naweza sema ni laana ni mbaya ama unaweza ona venye wako very stubborn.
Laana ya nani?
Sasa
Umeona venye mimi sasa nimenyamaza, sasa wewe nimemwacha mkononi mwako deal na yeye. Ikifika time yenye mimi nafaa kudeal na yeye, I'll deal na yeye.
Mzee wangu. Sasa kitu ambacho kimenikujia, yenye tumekujia siku ya leo,
Nini unanitolea? Kwani kuna barua?
kitu ambacho nimekujia siku ya leo ni kwamba kuna hela mtoto wangu ana shida na kuna hela ambazo anakudai.
Yeye amekwambia ni hela ngapi ametumia yangu, ama anaongea tu shinda yake shinda yake shinda yake?
Kwa hela unamdai pesa ngapi? Cash cash. Wachana na hizo
Tulia.
Kwa hela, wachana na hizo vitu zingine zenye amekufanyia.
vitendo.
Mimi hata napigiwa simu.
Namdai pesa mingi sana, lakini for now unajua sasa sijapiga hesabu sababu pesa nimemtumia, nilikuwa namtumia pesa like every month.
Cash cash.
Yenye hiyo pesa yenye nilikuwa natumia mtoto wake ilikuwa ya overtime. Nilikuwa namtumia pesa every month.
Usitaje mtoto wangu.
Sasa saa hii yeye
Nikikumbuka venye mmekula vitu zangu na yeye.
tuangalie kwa simu yake kama kuna pesa ngapi anipe, ndo tutapiga hesabu tuone ni pesa ngapi zenye amenini nazo hivyo.
Kuja kesho, kuja kesho.
Haya, sawa.
Siwezi kuja kesho, pesa
So
Kuja kesho.
nataka saa hii.
umesikia daktari? So kenye utafanya usiangalie hata kwa simu yako. Unajua hata transaction ya bank siku hizi watu wanafanya kwa simu. Wewe angalia hata kwa account kuna pesa ngapi kwanza, Amina apate justice yake kwanza ya pesa. Hizo vitu zingine tuta nini baadaye.
Hiyo maneno tutaongea na Amina kesho. Anipigie simu kesho.
Mimi siwezi kukupigia simu sababu tulishaeka.
Haya, sawa tulia.
Mzee wangu, hebu nisalamie kidogo tafadhali.
Hapana, situsalimiana. Nitakuonga kofi. Unajua na mimi naenda kazi zangu. Ati nikae nikikusalimia.
Si tupe hizi time mzee, tupe hizi time wewe.
Nikusalimie tena kwa nini?
Naomba tu nisalimie.
Ambia mzee tupe hizi time.
Ah, sikusalimii tena.
Nisalimie.
Mbona?
Salimia huyu.
Namsalimia, mbona namsalimia tena?
Juu hata chenye ningetaka, chenye nilikuwa nataka nishaona.
Daktari wewe umesema umeona kwa account kuna pesa.
Chenye nilikuwa nataka nishaona.
We, mimi naenda, niko na mambo ya muhimu naenda.
Kuna
Utaenda ngoja.
Mimi
ako na 200,000 220.
unaenda unaona.
Kuna 210,000 account.
220,
Eh.
200
220,000 kwa 220, 220,000.
220.
Nani uleta huku kwangu?
Sitakuja kutumia.
Uko na hiyo pesa ama huna?
Ni nani? Sina. Ah, mimi sina pesa.
Amekataa.
Ah, mimi pesa sina.
Hii familia yote iko stable.
Haya. Sawa.
Tuonyeshe nini message yako.
Ati niwaonyeshe message zangu.
Ngoja sasa wewe ongea na daktari afanye mambo yake, si amekataa.
Okay, daktari.
Eh. Daktari unaumuoli hapa asiende.
Ngoja hapa siende.
Hawezi.
Ufanye zako.
Mwambie ajaribu aende.
We.
Utanipia pesa zangu ama niongee na daktari afanye venye atafanya?
Wewe ongea na daktari, tuna waste time.
Hata ongea na wakili, hata ongea na mawakili, ongea na nani.
Tuna waste time.
Unaona ingekuwa si daktari venye umenishika hivyo, ningesha kunyonga wewe.
Unaona hii mchezo mchezo yako? Unaona hii mchezo mchezo yako? Tutapelekana kotini na utapata. Wewe utapata. Utatoka kama Kimani Kimanongo wewe.
Daktari, si unasikia venye anaongea? Sasa mimi naomba tumshughulikie.
Kwani ulikuwa mchawi ama ni nini? Nenda utafuta wachawi wote
Aha.
Sawa sawa.
kwenyu unalipa.
Unasema aje daktari?
Sawa, nimeshamaliza kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji.
Sasa atanionyesha maneno.